Ujambo mtazamaji wa Jambo TV, mimi ni Wilberforce Ngoto. Sasa leo ni kufahamishe ligi kati ya mwanahabari Ezekiel Kamwaga na aliyekuwa balozi wa Tanzania nchini Cuba ndugu Humphrey Polepole inaendelea, ambapo jana Agosti 31 Humphrey Polepole alipinga kauli ya Ezekiel Kamwaga baada ya kumkosoa kwamba gesi haiuzwi shilingi 2000, huku Ezekiel Kamwaga chanzo chake kikiwa ni Google. Humphrey Polepole alishangazwa na mwanahabari huyo kutumia Google kama chanzo chake cha kupata taarifa. Sasa leo Septemba mosi, Ezekiel Kamwaga amefika katika ubalozi wa Cuba kujithibitishia bei halisi ya gesi nchini Cuba.
Ezekiel Kamwaga huyu ni mwandishi wa habari mwandamizi, lakini pia mchambuzi wa masuala ya siasa. Uko vizuri?
Mimi niko vizuri kabisa. Kabisa kabisa.
Hapa kwanza ni ubalozi wa Cuba, si tumevamia tu. Ukaniambia bwana nitakupigia, lakini mimi nikajua tu tutakutana hapa. Umekuja kwenye ubalozi wa Cuba kufanya nini kwa mtu ambaye hafahamu siku ya leo?
Nimekuja hapa kwa sababu kuna mjadala unaendelea kwa mtandaoni kuhusu gharama ya gesi, mitungi ya gesi kwa kulinganisha Tanzania na nchi ya Cuba. Na mwenzangu Humphrey Polepole, kama ambavyo tumemsikia jana, hoja yake kubwa inatokana na ukweli kwamba yeye ameishi Cuba miaka mitatu. Mimi sijawahi kufika Cuba, sijawahi kuishi Cuba, sijawahi kununua gesi nikiwa Cuba. Lakini nimeamua kuja hapa kwenye ubalozi wa Cuba kwa sababu hapa kuna wa Cuba ambao wao wameishi pengine Cuba, wanajua bei ya Cuba, wengine wamewahi kwenda kununua gesi kwenye maduka kule Cuba. Kwa hiyo angalau nikichanganya taarifa ninazo ambazo za mtandaoni, nikijumlisha na hizi ambazo za midomo ya watu, naweza nikapata kitu kizuri. Na nikitoka hapa sasa ninakwenda kuchakata taarifa ambazo nimezipata leo, najumlisha na zile ambazo ziko mtandaoni, halafu unapata majibu mazuri ya kuzungumza ili tuendeleze mjadala kwa afya ya mazungumzo. Kitu cha msingi kuliko vyote ni kwamba sasa angalau najua gharama ya gesi ya Cuba, gharama ya gesi ya Tanzania, na sasa sihitaji tena kusema niende Cuba kwa sababu tayari Cuba iko hapa, iko Dar es Salaam. Kwa maana kutaka taarifa zote unazotaka unazipata ukiwa hapa, utachanganya na zingine. Na niseme pia kwamba bado kuna umuhimu watu wasichoke kutumia mitandao.
Lakini kuna wengi labda wanaweza kujiuliza baada ya yale majibu ya Humphrey Polepole kuhusiana na uuzaji wa gesi shilingi 2000 kule Cuba, yeye akidai kwamba amekaa muda mrefu sana kule Cuba. Baada ya kuingia hapa na kupata hizo details na kupata baadhi ya wanufaika wa hizo gesi kule Cuba ambao tayari umeshafanya research na umejiandaa kwenda kumjibu Humphrey Polepole, uwiano uko vipi mpaka sasa?
Kesho nitazungumza na taarifa nyingi sana, kwa hiyo nahitaji muda wa kuzichakata na kuziweka katika namna ambayo mtu akinisikiliza sitahitaji kutumia kalkuleta au flip chart kumwelezea mtu. Nitazungumza kama hivi kwa sababu nitazungumza na watu ambao wanajua Kiswahili, watanisikiliza, watakuelewa, wataelewa kwa urahisi. Kwa hiyo kila kitu kusema kweli kesho nitakiweka vizuri kabisa. La kwanza ni kwamba waandishi wa habari lazima tutujue namna ya kutumia mabadiliko makubwa katika teknolojia ambayo yanaendelea sasa. Kwa hiyo mtu asikwambie usiamini Google au usitumie Google. Cha msingi ni unaitumiaje na kuihusisha na ile kazi ambayo unaifanya. Unajua unaweza ukaangalia kwenye AI ukaiuliza bei ya mkaa Tanzania ni kiasi gani. AI inaweza kukupa bei ya mkaa Dar es Salaam, lakini ukienda Njombe au ukienda Moshi inawezekana bei ya mkaa isiwe hiyo hiyo, lakini angalau inakupa picha ya mkaa Tanzania unaweza kuwa unauzwa kiasi gani. Kwa hiyo tutumie mitandao. Kuna wataalamu kabisa masuala haya ya akili mnemba wanatuambia sasa hivi ile akili mnemba inafanya kazi karibu nusu ya uwezo ambao binadamu wa kawaida nao, na huko tunakokwenda akili mnemba inakwenda kuwa na maarifa makubwa kuliko hata maarifa ambayo sisi binadamu tunayo. Kwa hiyo tusiache kutumia mtandao, lakini cha msingi ni kujua unaitumia katika muktadha upi na namna gani utahusisha na taarifa zingine ambazo unazo. Na ndio sababu leo nimekuja hapa kwa ajili ya kutafuta taarifa zingine ambazo tofauti za kwenye mtandao. Hizi ni za watu ambao sasa watanipa taarifa wameenda dukani wamenunua.
Nashukuru sana.
Okay, shukrani sana.
Nipelekeni ujumbe kwa Ezekiel Kamwaga. Mimi nikipewaga kazi huwa sibahatishi, umeelewa? Na nikikupa taarifa ni fact. Yes, kila amekaa na watu pale maskini, sijui nani alikuwa na mkutano wake akamwalika, anawaambia uongo. Mwandishi mwandamizi wa habari hatakiwi kupata taarifa yake Google, tena anatumia akili unde ya Google ambayo bado ipo katika awamu ya kujifunza kuhusu maeneo, kuhusu muktadha. Kwa hiyo inaweza ikakudanganya, si kwa makusudi, kwa sababu taarifa hiyo haina. Na Cuba huwezi kupata hizi taarifa unless unapata mpiganaji anayeshuka chini baada ya kuwa amepokelewa na kukubaliwa na wenyeji katika mbinu ambazo siwezi kuzidisclose hapa. Kwa maana hiyo tuzibakize hizi ni mbinu zetu huwa tunatumwa.
Na kupata taarifa. Sio kama umeelewa vizuri. Sasa kwa buku mbili mtungi wa kilo 20 nimekuonyesha hapo bei. Na kule wana kitabu fulani hivi, umeelewa, kadogo hivi. Kiingereza utakaita Russian book, unajua? Haka ndio ambako kanaeleza mtu shilingi ngapi anatumia. Sijui kama umeelewa vizuri. Haya, kila mwezi wanapewa, au kila baada ya miezi mitatu wanapewa, au kila baada ya miezi miwili wanapewa hivyo. Haiwezekani Cuba hawana gesi, mitungi wanatoa nje. Nyinyi mna gesi, alafu mtungi wa kilo 15 60,000. Sasa mimi nimepelekwa nje, nakula kodi yenu, napewa posho, napewa mshahara, napewa nyumba, napewa gari. Inaniuma sana ninapoenda kuona kwenye nchi niliyokwenda mwenyeji kwa utaratibu ule ule wao bei ya gesi ni chini mara 30 na sisi bei ya gesi ni juu mara 30. Mimi ni mtu na hofu ya Mungu, hili linaniuma.